Na kila baada ya miaka 10 jamii ya Wamasai huteua wazee watakaoendeleza tamaduni zao na kuhakikisha heshima katika jamii. Mwaka huu zaidi ya watu 6,000 walihitimu kuwa wazee wa jamii ya Wamasai. Hii hapa taarifa ya kusisimua.
Wamorani katika jamii ya Wamasai wakionyesha umahiri katika densi maalum, huku wengine wakila nyama ya ng'ombe. Hizi ni baadhi ya shughuli katika uwanja huu kaunti ya Kajiado, ambako watu 6,000 walikita kambi kwa miezi mitatu ili kupewa mafunzo ya kuwatayarisha kuwa wazee wa Kimasai. Kama hao wa rika moja walifika na familia zao na kuishi hapa kwenye vijumba na mahema. Chakula cha kipekee kinachopikwa na kuliwa hapa muda huo wote ni nyama. Walialikwa kupokea mafunzo ya jinsi watakavyoendeleza mila tamaduni za Kimasai kama wazee. Ni utamaduni unaofanywa kila baada ya miaka 10.
Tuko kwa stage ya mwisho. Tulitoka kutahiriwa tukaingia kwa uharani, tukafanya uharani in the period of 4 years. Tukatoka tukaenda mahali inaitwa Unoto.
Wazee watakaofuzu baada ya mafunzo hayo pia wanafunzwa watakavyoendesha shughuli za Kimasai katika jamii kama vile kutoa nasaha na kutatua mizozo. Wanapomaliza mafunzo, basi sherehe ya kuwatawaza hufanyika kwa kuchinja ng'ombe katika mtindo maalum, alafu kuwapa damu iliyochanganywa na maziwa ili wanywe, ishara ya kuwa wazee. Kando na kupakwa damu hiyo na maziwa na kunyolewa kama ishara ya kuanza maisha mapya.
Wengi wameweza kupitia katika masomo ya kimila na wameweza kufika kuhitimu kuwa wazee.
Katika mila yetu ya Kimasai tunakuanga na rika, na sasa itatupea heshima kudumisha mila na kuheshimu rika pia.
Wazee wanaostaafu ndio wanaotoa mafunzo hayo kambini. Wengi wa wazee waliohitimu pia ni wasomi, lakini wanaoshikilia tamaduni ambazo wanasema zimeifanya jamii ya Masai kuonekana tofauti na nyinginezo barani Afrika. Wakazi wa hapa wakiwa na furaha kwa mila na tamaduni za Kimasai zinaendelea kudumishwa zaidi kutoka kizazi kimoja hadi kingine. Agnes Penda, KTN Leo Wikendi.